Yeyote. Anafika mahali anatukana, anasema wanaume mbwa kabisa, wanaume. Unashindwa kuelewa kwamba sasa na baba yako je? Kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wanaume. Lakini kwa nini ameumizwa na mtu mmoja anachukia wote? Hivi nimesimama hapa nafundisha, akasema ovyo kabisa. Yaani kani generalize na mimi niko mule. Kwa sababu tu kuna mtu mmoja aliyeumiza moyo wake. Wanaume mko hapa na kuonya, niko kwenye madhabahu. Kama kijana umewapanga watoto wa watu na kutuma kwa jina la Yesu, uende ukawaambie kwamba muwe free, mimi nilikuwa tapeli, baba amenikemea, sitaki tena kuendelea na dhambi hii. Tafuta ambao watakuwa serious. Mimi sikuwa serious kwa sababu umri wa wanawake unahesabiwa tofauti na sisi, hatuzeki haraka. Wenzetu hawa wanakongoroka mara moja. Asante kijana. Na nikituzwa na kijana maana yake nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umri wa wanawake unaenda, wanazeka. Hasa wewe kusubiria, subiri nimalize masomo, subiri. Anasema wa kwangu yuko chuoni. Anawakataa wachoma mahindi, anawakataa wafyatua matofali, wachomelea vyuma. Mimi nataka niolewe na msomi. Wewe umeishia la ngapi mama? Wewe si la saba failure. Mungu akupe la saba failure tenzako usonge maisha. Mungu atakusaidia kutoka kimaisha. Sio lazima uwe msomi. Wako wasomi wengi wana elimu kubwa wanateseka na maisha. Wako watu darasa la saba wametoboa. Wanaajiri na wasomi wanawaamkia shikamo. Wanawaajiri wasomi wanawaita mameneja. Wako watu Mungu akiamua kukutoa atakutoa bila kujali elimu yako la ngapi. Acha dharau. Kama unabisha, nenda Kariakoo pale, nenda Posta, nenda kwenye mji wote kafanya utafiti. Maana mimi profesa wangu aliniambia usipanue domo lako kusema mambo mbele ya wasomi bila kufanya research. Kwa hiyo hapa napanua domo langu, nimefanya utafiti. Ukienda pale Kariakoo, wanaomiliki maduka makubwa darasa la saba, form 2 fukuzwa, form 4 failure, lakini ni watu wakubwa. Ulizia watu wanaomiliki mabasi makubwa ya kwenda Dar, Moshi, wapi, ulizia elimu zao. La saba ana mabasi mpaka anahesabia vidole na vya miguuni. Ana fedha, lakini kuna mzee wetu mmoja yuko kule nani Arusha huko nani huko, yaani hata kusoma hajui. Amemwajiri wa kumsomea magazeti, kumsomea nini, lakini ni bilionea Tanzania, anatisha. Ameweka pesa benki, haendi hata kuchukua. Sasa benki imefika mahali kila mwaka wanampa gari jipya la kutembelea kama zawadi. Hajui kusoma, lakini alikomaa akatoboa. Amen. Ndio maana washangaa wanafunzi eti amefeli mtihani anakunywa dawa afe. Uende wapi? Unakufa uende wapi? Kweli tunapaswa kusoma, lakini kama memory card ni ndogo usikate tamaa. Maana vichwa vyetu navyo vimetofautiana. Kuna wengine memory card kubwa, ana uwezo wa kukariri notes zote za mwalimu akaweka akakumbuka mpaka kituo na koma. Lakini wengine memory zetu ndogo zina save kichwa tu geography mpaka njaa. Kwa usikate tamaa, ng'ang'ana na wewe kuna mlango wako wa kutokea. Kuna wengine watatoka VIP, kuna wengine tutatokea mlango mkubwa, kuna wengine tutatokea wa dharura, lakini tutakutana nje. Tutakutana nje. Usikate tamaa. Kikubwa jitume, fanya kazi, uwe na discipline. Mimi nikikosa mshahara nitakufa. Sasa wewe nikwambie kwa taarifa yako, mshahara haujawahi kumtajirisha mtu duniani kamwe. Mshahara upo kuondoa njaa nyumbani. Basi wafanyakazi si wengi mko hapa. Hebu niambie, mshahara uliwahi kukutoa? Uliwahi kuona mtu ananunua gari kwa mshahara? Uliwahi kuona mtu anajenga nyumba kwa mshahara? Ndio maana ilibidi wafanyakazi wajiongeze kwamba jamani, na mikopo iwepo ili angalau anakusanya anatununua.
Matofali, analipa mkopo, anakusanya, anaweka tu mabati, ana mkopo, anakusanya, analipa kagari. Hai mshahara wa kukinga hivi ulipo milioni ngapi? Ukiona mtu ni mfanyakazi na ni tajiri, kuna kitu zaidi ya hapo. Kuna biashara. Naongea na wasomi wenzangu mko hapa. Mshahara hujawahi kumtajirisha mtu kamwe. Kinachomtajirisha mtu ndio maana unakuta mtu ana kakazi kake kafungua na kaduka. Ili kale kamshahara anaongeza humo, kanazalisha zalisha zalisha, ana mashamba huku, ana kamradi kakufuga kuku, ana kanini. Ukitegemea dirishani utakufa masikini na viatu vitakao upande. Kwa sababu hao watoto wanataka kusoma. Fikiria wewe unalipwa milioni 1, mtoto wako umempeleka shule milioni 1,700,000. Huyu mwingine naye milioni 1 sio na ngapi. Ukiugawa mshahara hautoshi. Unafanyaje? Ndio maana kama mfanyakazi uko hapa hujiongezi, wewe bado hujaenda shule. Umepita shuleni, lakini shule haikubaki kichwani. Lazima una kitu cha kujiongeza. Fuga kuku, fungua hiki, shughulika na hiki, ili ujiongeze. Vinginevyo serikalini lazima uwe mwizi. Maana mtoto anadaiwa ada, kamshahara kako hakatoshi. Kuna pesa za yatima. Si utaamua kujiua uwe yatima. Wewe ni mkurugenzi, unakwambia ukachimbe visima sio Kibaha. Si unaamua kujichimba mwenyewe ili mtoto asome. Amesema usimamie chumba cha madarasa. Si unaamua kugawa hapo hapo ndio watu hao wanachakachua. Kwa hiyo inajengwa darasa na nyumba yake. Ndio unakuta darasa limechakachuliwa na nyumba yake inaenda. Lazima uwe mwizi. Mwisho utajenga nyumba itakuwa inakuhukumu. Kile ukiangalia na juu mabati unakumbuka watoto yatima ulichakachua. Unaangalia madirisha unakumbuka visima ulichakachua. Ukiangalia viti unakumbuka msaada wa nini ulichakachua. Kwa hiyo unajikuta ni mwizi anayeishi kwenye nyumba ya uwizi. Unatamani kufanya maombi, nyumba inakusuta. Unataka kusema baba, nakanyaga nguvu za giza, nguvu za giza sasa. Nguvu zipi? Kama zile za wezi wa hela au? Haleluya. Haleluya. Usipotee kwenye point. Kwa hiyo mabinti anafika mahali anafikiri, anasema Mungu nisaidie, maana wangu yuko chuoni, sina nini. Kumbe kule chuo na kwenyewe umepanga mabinti za watu wako watatu. Mpaka wengine umeamua na kuwasomesha. Ili vijana kuna wakati sio akili zenu zinakuwa ziko wapi? Unasomesha mchumba. Hivi mnakuwa mmerogwa na nani? Aliyewaambia mchumba ni mke nani? Uchumba ni kupimana maisha. Sasa ndio unajikoki mzima mzima. Mpaka unamwambia msichana usijali hata kama bumu, wewe unageuka na kwa bodi ya mikopo kumsomesha. Unauza mashamba, unampiga mizinga baba yako ili usomeshe huyu. Kesho na kesho kutwa unashangaa anaondoka na mtu. Unaanza ho, sijui kamba wanauza wapi. Zali. Ni anataka kujinyonga. Unajinyonga nini? Ameniacha. Wewe ulisomeshaje mchumba na wewe? Sasa mchungaji katili. Kwa hiyo maana wasitusomeshe. Wewe baba yako alikufa. Kopa mkopo baba yako akalipe. Huyu naye ni mtoto wa watu anasomeshwa. Mtakuja kufa kwa pressure ambazo hata hazina maana. Msaidie misaada midogo midogo ambayo hata kienda useme nenda, sitaki mbichi hizi. Unalipa mamilioni. Piga mzinga wazee, mzee huko tunaenda field, kumbe mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wamesema tutoe 600,000 kwa ajili ya hiyo, maana kuna nyumba, kuna nini. Kumbe unataka kulipia mchumba. Baba haelewi, hajawahi kupita chuoni, asafiri ndi bwana. Wanauza shamba. Kumbe unasomesha kibinti cha watu na chenyewe kumbe kinapendezea. Kila weekend anakichukua anaenda nacho. Wewe unabaki tu, ameenda wapi fulani? Sasa sijui atakuwa ameenda kwenye discussion. Simuoni. Hallelujah. Wangapi wananielewa? Washa nirushe mawe. Hallelujah.
Na wewe ukajisifie ukifika jehanamu. Na wewe ukamwambie shetani, nimefika hapa jehanamu sio kelele mama, nilikoma. Majamaa walirusha mawe, mimi sikutaka kubadilika. Waliongea ukweli, sikutaka kubadilika. Tunataka tuwaponye. Amen. Kwa hiyo mfuatilie huyo mchumba wako, fuatilia vizuri. Msituletee maumivu. Usijitengenezee msongo wa mawazo usio na sababu. Unawakataa watu wa kweli, unalitumainia litapeli. Ndio mwisho linakwambia, oh, samahani, nimepata mtu mwingine. Nilikuwa nakusubiria. Nakusubiria msomi. Tafuta wala saba mwenzio mkajajenge. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utapeli, maumivu na haya wakati mwingine hamwambiwi kwa sababu watu wanaogopa kwamba oh, mtu mmoja alisema sasa mchungaji ni kama unawatishia watu. Si watishi. Hawa ni watu wazima, wanapaswa kuambiwa ukweli, waujue, waweke wazi. Ni kama nilikuwa nafundisha siku moja semina ndoa, nikasema wakati mwingine watu tumewaambia utamu wa ndoa, utamu wa ndoa. Ukikosea utajuta. Sasa haya mafundisho najaribu kukujenga ili mwenzako hata kama alikosea basi tengenezwa sasa afaidi, maana hana kwa kwenda. Wengine tayari mmeshakuwa scraper. Hata mkiachana huna kwa kwenda. Sasa wewe ushaanza kukaribia miaka 60 ya wale waliokata tamaa, utaenda wapi sasa? Kama kina mzee Bundi sasa wako kwenye miaka ile ya watu walio kina mzee Bundi hapo wanasema nikifa mnizike sio wapi, nikifa ile shamba utachukua nani, nikifa watoto msigombane nini. Ndio maana akisimama kuhubiri mzee hapa anahubiri kama anakata roho kesho. Kwa sababu anajua tu muda wake wa kuhubiri iliyobaki miaka 20 labda. Haleluya. Kwa hiyo tunajaribu kukutengeneza. Sasa leo tuguse kidogo ile, ndio tunaanza somo sasa. Haleluya. Ndio tunaanza somo. Tumesema yajue mambo 7 yatakayokusaidia kuishi vizuri na viumbe wanaitwa mwanadamu, akiwemo mumeo, mkeo, mtoto wako, wenye ukoo, mwimbaji mwenzako, mwanafunzi mwenzio. Hao wote kuna namna unavyopaswa kuishi nao. La kwanza, na ninajua wanasemina wataalamu wa kuandika, lakini mimi natamani niandike kwenye kichwa chako, maana daftari sio litakaloishi na watu, ni wewe. Wapendwa, wataalamu kuandika notes, alafu wakishamaliza anasema daftari nimekuandikia, kanisomee. Yeye harudi tena kupitia wala kusoma. So ndio maana mpaka leo tukikusanya notes ulizokusanya, unaweza ukaandika kitabu hilo. Maana za Mwakasege ziko humo, sijui za nani ziko humo, sijui za nani ziko humo, unazo nyingi, lakini wala hakuna kifungu hata kimoja. Bingwa wa kuandika, championi wa kutupa kidaftari. Nasema haya ili ukiandika ukarudie. Amen. La kwanza ndio anasema jifungeni unyenyekevu ili uweze kuishi na viumbe hawa. Muombe Mungu sana, moja, akupe moyo wa unyenyekevu. Akupe moyo wa unyenyekevu. Jana nilikwambia nitakupa definition kidogo. Tunaposema mnyenyekevu,